Tunazidi kusonga mbele na simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi, na hii ni sehemu ya 13. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi Hassan Mrisho anayepatikana kwa nambari za simu 0687504697. Unaweza pia kuwasiliana na watu wa Simulizi Club wanaopatikana kwa nambari za simu 0743217523. Katika mitandao ya kijamii wanapatikana pia kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Wasiliana nami pia kupitia nambari za simu 0757567253. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 13 ya simulizi hii. Bado binti Rahma anaendelea kutusimulia. Wakaleta chakula kwenye mabakuli mawili, unga wa mahindi ukiwa umechanganywa pamoja na damu mbichi. Yaani ulikuwa ni kama uji. Tukashurutishwa tunywe kwa nguvu. Tukajikaza na kisha tukamaliza. Dakika chache tu nilishikwa kichefuchefu. Chakula walichonipa manusura kitokee tumboni, wakaniwahi kwa dawa ya maji ya njano. Hali ikawa nzuri. Mwenzangu tofauti na nilivyodhani, yeye alionekana mgumu sana, hata kwenye kuchanjwa chale hakuwa anapiga makelele. Waidai kwa kuwa ni mkubwa kupita mimi, ndio sababu kwa vile yeye ni mvumilivu. Zoezi lile ndilo lililokuwa la mwisho, na hapo wasichana wote walibwatuka kwa nderemo, sasa tukiwa tumekwisha kuwa ni moja kati ya wale watu. Tulielezwa namna tunavyopaswa kuishi na wale wenzetu. Tempo ile haikuwa na msamaha kwa wanaogombana na kukengeuka masharti ya pale ndani. Walitambua ya kuwa nasi ni wachawi, kwa hiyo tungetaka kujaribu kuleta ushindani wa nguvu kuwapima wasichana wa pale ndani. Kumbe maskini, siri nzima tulikuwa nayo mioyoni mwetu. Tulipata pongezi kwa maamuzi ya kujiunga na hekalu lao. Ukweli hatukuwa na mategemeo ya kujiunga na wao, na wala hatukuwahi kuwa wachawi, bali tulikuwa watu wa kawaida kabisa, tumeibukia eneo hilo pasipo kutegemea. Ikabaki kuwa siri baina yetu wawili. Tulianza kuhudhuria mafunzo mida ya saa 7 za usiku hadi saa 10 kamili wanapotoka wenzetu, nasi tukaa tunatoka nao. Wakishatoka tunazubaazubaa mule msituni, na wakishaondoka wote ndipo tunakwenda ndani ya jengo letu tunaloishi. Nyakati baadhi zilifikia tukajiuliza, kwa hiyo wao hawafahamu sisi tunaishi pale, na pia kwani sisi ni wenyeji kupita wao? Na maanisha walikuwa na siku nyingi wanaishi pale, lakini hawakufahamu mambo kadhaa tuliyokwisha kuyatambua yanapatikana ndani ya lile jengo. Kwa kawaida muda wa mafunzo ulipofika, wasichana wote tulivaa microphones na kunakuwa na sehemu ya kuchagua lugha unayoitaka. Akiongea mwongeaji, kifaa kinageuza lugha yake na inaendana na lugha aliyoichagua kila mwanafunzi. Yaani inamfikia mwanafunzi kwa lugha aliyoichagua na wala sio lugha anayoitamka msemaji. Mimi nilikuwa nachagua lugha ya Kiswahili. Vifaa vile mara nyingi hutumiwa viongozi wakuu wa nchi, haswa kwenye mikutano ya umoja wao. Maana kwa wasiotambua lugha ya Kiingereza huchagua lugha wanayoifahamu, na vile vifaa hubadili mazungumzo yasikike kwenye lugha mama ya mhusika. Siku moja tulitoka kwenye mafunzo kama ilivyo kawaida yetu. Walipotawanyika nasi tukaenda kwenye makazi yetu. Samoda siku zote alikuwa akijiuliza kwa nini huwa tunatoweka kimaajabu pasi na kuambiana twende sote majumbani, kwa maana tulikuwa majirani wa nchi. Tulisikia mlango unagongwa, nikashtuka. Nani aliyetambua kuna watu wanaishi humu? Nilichungulia dirishani kujidhihirisha. Alikuwa ni Samoda ndiye anayegonga ule mlango. Samoda kajuaje tena hapa jamani? Nikaumia moyoni kwa maana sikupenda mtu afahamu ya kuwa sisi tunaishi pale kwenye lile jengo. Nikatoka ndani na kufungua mlango. Nikatazama maeneo yote, hakuna aliyeonekana kutuona. Nikamruhusu akaingia. Nye, kwa nini mnaishi humu ndani? Hamjui hii nyumba ni hatari sana? Mimi nilifikiri ya kwamba mnaenda nyumbani kwenu Tanzania. Sisi tunaishi humu na hatuna popote pa kwenda, na sasa tuna kipindi kirefu ndani ya hili jumba, nilimweleza. Tukaingia chumbani. Kwenye chumba chetu kulikuwa na kiti kimoja na fimbo tulivyochukua wakati tunatafuta njia ya kutokea ndani ya jumba lile. Samoda alivyoviona vile vitu alipatwa na mshangao. Akakishika kiti akawa anakinyanyua, alifurahi mno.
Na fimbo nayo ikampa kujisahau na hatimaye akatamka vile vitu amekwisha kujifunza. Miaka mingi iliyopita kulitokea uvamizi wa kichawi kwenye tempo, wengi waliuawa. Inasadikika kulikuwa na kiumbe cha kichawi mwenye uwezo wa hali ya juu. Aliingia na kuisambaratisha hekalu iliyokuwa inakaliwa na mfalme. Kuhusu yule kiumbe, kutokana na wao walivyosoma, alitabiriwa angekufa baada ya miaka 400 akiwa mule ndani, na wao kwa kutambua hilo walipigwa marufuku kabisa kuingia mule hata itimiapo miaka 400. Kwa watakao kuwa wazima wangeenda wachache kuhakikisha kama mhusika amekwisha kufa. Samoda alidai kiumbe aliyetabiriwa atafariki miaka 400 ijayo alikwama mule ndani kwa kufungiwa. Yaani alipowaua watu, kuna wachache waliobaki ambao walitaka kujisalimisha nafsi zao kwa kupitia kwenye chemba za chini. Ndipo lile dubwasha likawafuata kule kule, na lilikuwa limekwisha chelewa, kwa maana waliwahi kuifunga milango kwa mfumo wa umeme. Kwa hasira likang'ang'ana kuuvunja, ndipo baada ya kutoka waliwahi wakaufunga na ule mlango wa kupitia. Lilibaki mule mule, likatarajiwa lingekufa kwa njaa kali pamoja na kiu ya maji. Nilimpeleleza namna walivyomsoma kiumbe yule wa ajabu. Kila sifa aliyoitaja ikalingana na kiumbe tuliyemuua. Ina maana kumbe hawa wanaogopa hadi leo kiumbe mwenyewe tulimuua sisi wawili. Alituambia yatubidi kuhakikisha tunatunza vile vitu, tutapanga siku ili tumuoneshe mkuu, na ile ilibaki kuwa siri baina yetu. Alituaga akaondoka. Alituahidi baadaye angerudi kutuletea chakula kwa kuwa aliona chakula chetu hakina hadhi ya kuliwa. Sasa tulipokuwa mule ndani, kila mmoja akawa na mchoko, tunashauriana tupike ama tusipike, tusubiri chakula atakacholeta Samoda. Hata hivyo hatukufahamu ni saa ngapi angekuja. Tulijilaza, hatimaye njaa ilinipekecha sana tumboni. Nikaona ni afadhali kupika chochote kitakachotupatia nguvu. Nikaingia jikoni nikawa napika. Jestina akaniita kwa sauti ya taharuki. Ghafla Jestina akaniita kwa sauti ya taharuki. Nikaenda alipokuwa amesimama mle ndani, kumbe napo kulikuwa na mlango wa siri uliokuwa nyuma ya kioo. Yaani sehemu ya chooni palikuwa pamewekwa kioo kikubwa sana. Hata kuhisi hakuna kitu pale zaidi ya kioo tu cha kujitazamia. Jestina alipoingia uani, alijaribu kukishikashika akakivuta kama kukitikisa hivi. Tahamaki kikafunguka. Yaani ulikuwa ni mlango wenye mkao wa kioo mithili ya dressing table. Na hisi ulikuwa mlango wa kutumiwa nyakati za dharura. Tukasemezana nini cha kufanya. Jestina akachukua bunduki, tukavaa viatu vyetu kwa uhodari. Tukaingia kwenye ule mlango. Tulipoingia tu tukakutana na eneo kubwa kupita kiasi. Eneo lile lilikuwa shamba na sasa yamebaki magugu tu. Kabla ya kuendelea na safari, nilitazama nyuma. Mungu wangu, mlango ulikuwa umejifunga. Nikarudi kujaribu kuufungua, hata nilipoupiga kwa kitako cha bunduki bila mafanikio. Hatimaye tukakaa chini, maana sasa tungefia huko. Nikajishika kichwa nikiwa najilaumu akili zangu sijui zikoje kwa kupenda kufanya mambo bila kufikiria. Si bora tusingeingia kwenye huu mlango. Jestina akainuka akasema, twende, twende mbele kwa mbele, tutapata mahali pa kuishi. Hata hivyo tulikuwa tumeshabarikiwa sehemu nzuri ambayo tumeiacha, wapi pengine tungepata zaidi ya pale. Lo, nikajikokota. Na kumbe ghala la chakula lilikuwa limejaa kutokana na mashamba waliokuwa wanayalima kule. Ila hata hivyo, kwa nini tumepitia kwenye kimlango tukatokea sehemu ya kawaida hivi? Kuna uhusiano gani? Tulitafuta mazalia ya nafaka yaliyojiotea tu yale mabichi. Mashamba yote yalikuwa yamekauka na magugu yameinama na kuweka rangi ya ukijivu. Kwa mbali tukaona kuna mkusanyiko wa nafaka zilizokusanywa. Hapo tukakuta kuna mafuvu ya mifupa ya miguu ya watu, jumla ilikuwa 7. Na pembezoni kuna aina fulani ya mabangiri ya ulembo yaliyovaa watu wa kale kutokana na kuhitaji mvuto. Cha kwanza tuliyafungua mafungu ya nafaka. Nafaka zote zilikuwa zimeoza na zimeshabanguliwa na mchwa. Tukakaa mawazo yakiwa yamechosha vichwa vyetu, tunafanyaje ikiwa yale maeneo hayana chakula? Jestina aliinuka akaendelea kufunua hata kwa chini kabisa ili apate nafaka ambazo hazikubugudhiwa. Tahamaki akayashika mafuvu ya vichwa, akaruka pembeni akiwa anatoa makelele.
Tukavuta magugu ya nafaka tukayatoa, yalikuwa 7. Ndipo hapo nilipohisi wale walikuwa vijakazi wa mfalme wanaosimamia mashambani. Wavamizi kabla ya kuvamia walikuwa wameshapewa maelekezo ya msaliti juu ya kila sehemu ya lile jengo. Kwa hiyo walitambua kwenye kioo ni mlango, wakaingia shambani. Wakati huo vijakazi walikuwa na kazi ya kukata nafaka wakiwa wanazirundika. Wakatekwa, wakaambiwa wasimame sehemu moja, wakashambuliwa na mahasidi hao. Yale mabangili ya duara ya kuvaa shingoni yalikuwa ya mwanamke. Kabla ya kuwaua, huenda waliwavua kwa hasira na kuvifukia vichwa vyao ndani ya magugu ya nafaka. Kwa nini sasa waliamua kuvifukua vichwa vyao ndani ya magugu ya nafaka? Au walianzia huku, kwa hiyo wakaona ili kuficha kisijulikane kilichotendeka, wakayafukia mafuvu. Lakini pia mbona miguu waliikata na viwiliwili havikuonekana? Niliumiza kichwa mno. Tukaondoka, lakini baada ya mwendo tulikumbana na makusanyano ya nafaka, tukawa tunaishia kuona mafuvu tu. Yaani mauaji yaliyofanyika yalikuwa historia tosha. Eneo la mashamba tukalitoka, tukaingia sehemu ya msitu. Tulitembea kwa hofu, hatimaye mbele tuliona ziwa limetanda maji. Jestina alivua nguo haraka akiwa anataka aoge. Nilimsihi bora tunywe maji tuondoke, akadai anatoa uchovu. Sasa zile kelele za kuyapiga maji zilitoa mwangwi, msitu ukaitikia. Niliogopa mno. Jestina, tafadhali sana punguza kasi ya kuoga, huku hatujui wanaishi viumbe wa namna gani. Kutokana na ukimya, zile sauti, hata kama kungekuwa na kiumbe anayeishi kule, lazima angejitokeza kujua nini kile kilichovamia na kuiharibu hali ya utulivu. Jestina alikuwa na furaha kupita kiasi. Wakati anaendelea kuoga, niliona kitu kama panga jeusi tii linajongea taratibu kwenda alipo Jestina. Kwanza nikapigwa butwa, samaki au nini kile? Kile kitu kilizidi kusogea kwa hatua za kunyemelea. Mungu wangu, kumbe alikuwa ni papa mkubwa sana. Alijiinua kumtazama umbali aliposimama, maji yalimfika kiunoni. Ikanibidi nipayuke kwa sauti, Jestina, toka haraka huko unakufa. Hata machozi sasa yalinilenga kuona nitabaki peke yangu. Alikurupuka mbio na mimi nikaishika bunduki niwahi kumsaidia, nikawa nalishika shika tu, hata sijui nilikandamize vipi. Mlio wa ajabu ukasikika paa, nikaanguka pembeni na bunduki nayo ikajitupa pembeni. Nilihisi anga limepasuka, masikio yaliziba kwa muda. Masikio yangu yalipozibuka, badala ya kusikia sauti, nikawa nasikia sauti ya nzii. Mlio uliniathiri sana. Nikainuka na nikiwa na hamaki. Jestina alikuwa ametulia kimya, bado yupo ndani ya maji. Nikamzindua tena atoke haraka, lakini hata papa aliyemnyemelea sikumuona tena. Alikimbia kutoka majini. Wote tulishangazwa na mlio uliotoka, ulikuwa wa bunduki, lakini nani aliyepiga ile risasi? Huenda kuna watu wametuona tuko hapa. Kati yetu hakuna aliyejua kuitumia bunduki. Jestina aliuliza ili ajue kipi kimetokea. Nikamweleza papa mkubwa alitokea na manusura angemmeza. Yaani ule mlio usingelia basi nisingekuwa na Jestina ninayeongea naye. Aliichukua bunduki akaitazama, akatambua ndiyo iliyofyatua risasi. Wewe Rahma, kumbe umefyatua risasi mwenyewe, halafu unashangaa jamani. Ah, mimi niliguna kwa mshangao. Ndiyo, si unaona hapa kuna ganda la risasi. Aliokota ganda la risasi lililokuwa limeanguka hatua moja kutoka ilipo bunduki. Alivaa nguo zake akiwa hana hamu ya kuendelea kuoga. Wakati tunaondoka upande wa mashariki mwa ziwa, tukaona mtumbwi. Tukakuta pia yale maeneo ndani ya msituni kumejengwa senyenge, kuna mabustani ya matunda pamoja na mboga za majani, japo vilikuwa vimekwisha kukauka. Kuna vichache sana vilionesha kuwa vinachipua miaka kwa miaka. Tukaingia ndani ya ile sengenge na pia kulikuwa na kijumba. Kwa ndani tukaona kuna nguo aina ya kitenge cha kizamani kimechakaa mno, yani hata ukikishika kwa nguvu kinachanika. Kiliwekwa mezani na palikuwa na vyombo vilionesha walaji walikuwa wanakula chakula. Tulizunguka nyuma mtume, sikuamini macho yangu. Tulikutana na mafuvu ya miili 6, yani moyo uliniuma sana. Kuna fuvu moja lilikuwa la mtoto kabisa, likiwa limeambatana na fuvu lingine.
Kwa upendo wa baadhi ya wanawake kwa wanaitu, niliona alikuwa ni mama yake. Kwa hiyo wakati tukio linatokea, walikuwa wameshafanya kazi ya kumwagilia na tayari umewadia muda wa kupumzika wale chakula. Waliingia wote ndani ya kibanda, wakakaa kwenye mabenchi yaliyokuwepo mle ndani, ambayo sasa yalikuwa yameharibiwa na mchwa. Walikula chakula bila kujua chochote, na hisi kuna ishara waliona, wakatambua wameshavamiwa. Wakatoka ndani ya banda wakajificha nyuma ya banda. Mama niliyehisi amekufa na mwanaye, kwa taharuki kuona wanaume wanakimbia, aliacha kitenge akambeba mwanaye akakimbia walipo wenzake. Ni bora hata angekimbia kuingia msituni, na kushindwa kwao kukimbia kuelekea mbali ilionyesha kiumbe aliyevamia alikuwa wa ajabu mno. Kwa hofu wakaona bora wabaki wamejistili pale pale, maana wangebandua tu miguu yao angeliwaona na kuwadhuru. Akiwa pale alimshikilia mwanaye kwa tahadhari, huenda alijua ndio mwisho wao, akawa amemkumbatia mwanaye. Hata wanapofika ama linapofika jinamizi lile liliwafuma wakiwa nyuma ya banda, likawafutilia mbali kwa pigo la adabu. Mwanamke akafa akiwa amemkumbatia mwanaye. Nani aliyefanya haya mauaji? Nikajikuta natamani hata ningekuwepo, labda ningelimuona huyo kiumbe mwenye roho ya kishetani ya kuua mpaka watoto. Masikini ya Mungu. Tukaangalia mbele kwenye msitu, tukaona mabaki ya kibanda, ila ni kidogo kupita kile cha mwanzo. Tukaenda haraka sana na hamu, nikiwa nina hamu nitambue nini chanzo cha matukio ya vifo vilivyokumba maeneo hayo. Jestina alikuwa kwa nyuma amekunja uso wake, na hisi alikuwa na kinyaa mno, hata kuwepo pale ili lazimu tu, ila hakupenda kabisa kuyatazama ninayoyatazama. Tukakuta kuna sufuria kubwa la umoja limebandikwa kwenye mafiga, lilikuwa na chakula, huenda ni wali, maana kipindi kirefu kupita likawa limeozesha chakula na kikawa cheusi, wala hakina umbile maalum. Tukakuta pana kifaa walichotumia kuwashia moto, hakikuwa na nguvu za kuwasha, huenda kingetusaidia hata sisi. Ina maana yule mama aliyekufa na mwanaye ndiye aliyekuwa mpishi humu, akabeba chakula na kingine kikabaki kwenye sufuria kinapashwa joto ili iwe rahisi endapo kikiisha warudie tena. Wakakaa kula, na ndipo tukio baya likawatokea hata kupelekea vifo vyao. Nilikuwa na tafakari kujaribu kujenga uhalisia wa mawazo kabla ya tukio halijatokea. Pembeni ya kile kibanda ambacho ni jiko kulikuwa na njia. Nikaifuata ile njia. Jestina alibaki anastaajabu hata vyombo vilikuwemo. Njia ilienda na kukunja kona, nikakuta kuna nyumba iliyojengwa lakini ilikuwa fupi sana. Kwanza nilisimama nikiwa naitafakari nani aliweza kuishi humu ikiwa hata mafuvu tunayokumbana nayo yanaonyesha wahusika walikuwa majipande ya watu. Nikafungua nitazame. Kwa ndani palikuwa pamezama kwenda chini, yaani unapofika mlangoni inabidi uiname, unaingia zinakupokea ngazi za kawaida tu, na maanisha za kimaskini. Nikatelemka hadi chini kabisa. Lilikuwa ni jengo zuri kiasi kwa ndani, milango isiyopungua 10 ilionekana. Vijakazi wote walikuwa wanaishi mule. Kazi yao ilikuwa ni kuzalisha matunda na mboga za kutumia katika jengo la mfalme. Jestina aliingia kastaajabu, maana ni kama dunia tunayoigundua. Nyumba nzima hapakuwa na mtu, sehemu zenye wafu na maajabu sana. Tulipanga tutakuwa tunalitumia lile jengo kulala, tukatoka ili tutafute matunda ndani ya bustani. Nyuma ya lile nyumba napo tulikuta mafuvu mengi tu. Wakati wenzao wanauliwa, huenda walisikia kelele wakatoka ndani ya jumba. Walipoona hali ilivyokwenda, wakakimbia nyuma ya nyumba, walichutama ili wasionekane, lakini nao walifyekelewa mbali. Na kama mwanamke aliyekufa na mtoto naye alikuwa anaishi kule, basi huenda walikuwa na kamchezo kwa kufanya mapenzi. Basi mimi na Jestina tukaingia kwenye bustani tukiwa na hamu ya kupata matunda ya kushibisha matumbo yetu. Kwa kuwa ile ni miti haikuweza kuharibika, ilidumu ikizaa matunda katika zile bustani zisizokuwa na msimamizi. Tukachuma matunda ya kutosha, tukaelekea pembezoni mwa ziwa karibu na mtumbwi. Tulisimama, baadhi ya matunda tukawa tunayatupia ziwani. Samaki walitoka wakawa wanakula. Tukasitisha zoezi lile, na hapo tulikaa nusu saa nzima Hatukuona samaki aliyekufa, kwa hiyo yale matunda yalikuwa salama kwa kula. Mtumbwi ulikuwa mkubwa na mpana, huenda ulitumika kusafirisha matunda pamoja na mboga mboga za majani hadi eneo husika kwenye ufalme. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 13 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Tukutane katika sehemu ya 14 tufahamu kipi kiliendelea. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.